Naitwa Frank George Mwakajoka, mbunge wa Bunge la Wananchi, msemaji mkuu wa Wanatunduma. Lakini pia nimekuwa sasa mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa kanda ya Nyasa. Nimekuwa makamu mwenyekiti baada ya uchaguzi uliofanyika hivi karibuni. Ninataka kuzungumza mambo machache sana na kumjibu Mheshimiwa Msigwa. Najua Wanakatete na Wanatunduma mnafahamu kwamba Msigwa alikuwa ni mwenyekiti wetu wa kanda ya Nyasa, na aliingia kwenye uchaguzi, alipigwa na Mheshimiwa Joseph Mbilinyi Sugu. Joseph Mbilinyi Sugu akawa mwenyekiti na mimi nikawa makamu wake. Baadaye amekwenda kuunga juhudi, amekwenda CCM. Sasa nataka nimtahadharishe Msigwa. Tulisema akizungumza mambo ya uongo na uzushi aliyokuwa nao tutamjibu kama alivyokuja. Na leo nataka kumjibu Msigwa. Juzi alikuwa, jana alikuwa Iringa, amezungumza maneno mengi sana akimtuhumu mwenyekiti Freeman Aikaeli Mbowe kwamba anaendesha chama hiki kama SACCOS, kwamba Freeman Mbowe aliwachangisha wabunge wa viti maalum fedha nyingi karibuni bilioni 2, alafu zile fedha hajui zilitumika namna gani. Mimi nilikuwa mbunge miaka 5. Hiki anachozungumza Msigwa anawadanganya Watanzania na anataka kujiuza CCM ili aweze kuaminika zaidi. Lakini ukweli alichokizungumza Msigwa amepotosha ukweli, na alichokizungumza sio kweli, na leo nataka kuweka ukweli hapa mezani. Sisi tukiwa bunge tulikubaliana kwenye kokasi ya wabunge wa chama cha Chadema, tukasema tunakwenda kwenye uchaguzi mwaka 2020, tunatakiwa tuchange fedha katika mishahara yetu. Tukakubaliana, tukapitisha utaratibu huo. Wa madiwani wetu, wabunge wetu wa viti maalum walikuwa wanachangia kila mwezi shilingi milioni 1. Lakini sisi tulikuwa tunachangia shilingi 500,000 kila mwezi, wabunge wote wa majimbo. Tulichanga fedha, na baada ya fedha zile kupatikana mwaka 2020 tulikaa kwenye kikao cha kokasi tukakubaliana matumizi ya fedha zile. Kwa hiyo fedha zile zimetumika kwenye operation mbalimbali kwenye chama chetu, lakini fedha zile pia zimekwenda kufanya kazi kubwa sana kwenye uchaguzi wa mwaka 2020. Kwa hiyo hiki alichokizungumza Msigwa amedanganya, na lazima afike mahala aelewe kwamba Watanzania wanaelewa na tutamjibu tunavyohitaji. Lakini ukweli ni kwamba Msigwa hawezi kututisha. Amefika kwenye mkutano anasema, nikiangalia Chadema nimekuta wakishinda uchaguzi hawawezi kuwa na waziri mkuu, hawawezi kuwa na mawaziri. Nikamuona huyu akili yake imechanganyikiwa kwa sababu alipigwa kwenye uchaguzi pale Makambako. Lakini ukweli ni kwamba ndugu zangu wa Tanzania, nyinyi mashahidi, CCM wameendelea kufanya biashara ya kununua viongozi wa Chadema kila maeneo. Lakini leo Msigwa anasema eti Chadema hakuna hazina viongozi. Nataka niwakumbushe Wanampemba, Silinda amekwenda kununuliwa, amenunuliwa kama bidhaa zinazouzwa kama nyanya zinazouzwa sokoni. Amenunuliwa na Magufuli. Baada ya kununuliwa na Magufuli wamempa kuwa waziri, naibu waziri, mpaka sasa hivi ni naibu waziri. Hakutoka Chadema huyo. Lakini pia wamekwenda kumnunua Waitara. Waitara amenunuliwa kutoka Chadema akiwa mbunge, amekwenda kuwa naibu waziri kwenye serikali ya CCM. Lakini tumekwenda Mollel, yule naibu waziri wa afya ametoka Chadema, wamemnunua, amekwenda kuwa naibu waziri. Na wengine wengi ambao wamenunuliwa, akina Gekul ambao wametoka Chadema wamekuwa mawaziri katika serikali ya CCM. Tafsiri yake ni kwamba CCM hawana hazina ya vijana na viongozi wazuri, na ndio maana wanafanya biashara ya utumwa kununua viongozi kutoka Chadema. Kwa hiyo Msigwa tunataka tumjibu ni kwamba hatuna uhaba wa vijana, hatuna uhaba wa viongozi, hatuna watu makini. Kila aina ya viongozi katika chama hiki wako katika chama cha Chadema. Kwa hiyo hichi anachokizungumza, anazungumza uongo mchana kweupe kabisa, na hakuna atakayemuelewa. Tunaomba ende salama huko alikoamua kwenda, lakini asitumie majukwaa vibaya kuzungumza mambo ya uongo. Mwenyekiti Mbowe amekuwa ni kiongozi, amekuwa ni kiongozi imara na ni kiongozi namba 1 kwa wenye viti wa vyama vya siasa katika taifa hili.
Na ndio maana mnaona chama chetu kinazidi kukua, chama chetu kinazidi kupanuka, kwa sababu viongozi waliopo sasa hivi kwenye chama hiki ni viongozi bora na ni viongozi thabiti kabisa. Kwa hiyo haya anayoyazungumza amekwenda kuwapotosha wana CCM, na kwa sababu CCM mmekubali kufanya biashara ya utumwa ya kununua watu, endeleeni kununua watu. Lakini CCM hatutakaukiwa na viongozi, tutaendelea kuibua viongozi. Walikuwepo akina Zitto na wengine waliondoka kwa sababu ya tamaa zao, lakini tunaendelea kuibua viongozi na tunao hazina kubwa ya viongozi katika chama chetu. Ndugu zangu, nafikiri nimeeleweka kuhusiana na Msigwa, lakini jambo ninalotaka kuzungumza lingine, ndugu zangu, wana wa Mpemba, wana wa Katete, siku zote nikija kufanya mikutano hapa ninapenda kuwaeleza mambo ya muhimu kabisa ambayo lazima mtambue. Wako wenzetu wamekaa huko, wengine wanaogopa hata kujitokeza eti kwa sababu wanajiona kama wao ni CCM. Mimi nawashangaa sana na ninawaona ni watu ambao hawajitambui, kwa sababu ninaelewa kabisa kwamba hapa Katete hakuna mwana CCM hata mmoja. Hata Punte mwenyewe sio CCM, kwa sababu mke wake anawahi saa 12 asubuhi kwenda kutafuta maji kwenye mito, mabomba hakuna, hayatoi maji. Unakuwa CCM kwa faida ipi? Ndio maana nawaambieni, nasema ndugu zangu, tuachane na ukupe. Unajua kupe aking'ata kwenye ng'ombe, anakwenda anapelekwa mnadani, ye kupe kang'atilia tu. Anapelekwa machinjioni, anachinjwa, kupe anang'atilia tu, anakwenda kuchunwa ngozi, anaanikwa, anafia kwenye ngozi. Tusiwe watu wa namna hiyo, kwa sababu ukiendelea kusema wewe ni mwana CCM unapoteza muda. Tunakuomba uungane na jeshi la ukombozi la Chadema, tuikomboe taifa hili ili kila mmoja aweze kufaidi matunda ya taifa hili. Ndugu zangu wote mnaojifanya CCM, nataka niwaulize maswali matatu hapa. Hivi kijana mtoto wa Chadema kama anakaa chini madawati hamna shuleni, mtoto wa CCM anakaa kwenye madawati? Kama mama wa Chadema hana maji nyumbani, mama wa Chadema, mama wa CCM anapata maji safi na salama? Kama dawa hakuna hospitalini na zahanati, mama wa CCM anabeba kadi ya CCM anapewa dawa. Sasa maana ya kuwa CCM manake nini? Ni upuuzi mtupu, si ndio jamani? Ni watu kuto kujitambua. Tunachohitaji ni kushikamana kuhakikisha kwamba tunaiondoa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Nimesikia wamekuja juzi hapa wanasema wamejenga vituo vya afya. Sisi hatuangalii vituo vya afya, tunachoangalia ni huduma za wananchi katika vituo vya afya na zahanati. Je, huduma zinapatikana? Ukijenga zahanati na vituo vya afya alafu madawa hakuna, leo mwananchi wa Katete akienda pale kituo cha afya, akienda zahanati, akienda kutibiwa pale, kama ana shilingi 50,000 mpaka 70,000 hawezi kutibiwa, anaweza kufia pale. Alafu watu mnasema CCM humwanya, humwanya kwa kazi gani aliyofanya CCM? Leo kuna watu wanatoka hapa, kuna watu wanatoka Mpemba, watu wanatoka Katete, wanakwenda Malawi Chitipa kwenda kutibiwa kule. Wameacha nchi yao wanakimbia, wanasema gharama ni kubwa kule. Ukienda mwananchi unatibiwa bure. Na ndio maana Chadema tunasema tunahitaji maendeleo ya watu. Maendeleo ya watu sio majengo, maendeleo ya watu sio kuendelea kuchangisha watu michango mikubwa. Maendeleo ya watu sio kuona wananchi wanafia mahospitalini wanakosa pesa za kulipia matibabu. Tunahitaji serikali inayowajali watu. Tunahitaji serikali ambayo inasimama, inatazama, inaona kwamba wananchi hawa tunahitaji kuwahudumia. Leo ndugu zangu, mkienda Chitipa pale ziko ambulance zaidi ya 12 kwenye wilaya yao pale zimesimama zinasubiri wagonjwa, na wamefanya utaratibu mzuri sana wale pale Malawi pale Chitipa. Ukifika pale leo, wao wanachokifanya kila kata wameweka kituo cha radio message, kituo cha simu. Kwa hiyo mtu wako akiugua, unakwenda kwenye makao makuu ya kata, kwenye kile kituo unapiga simu. Ukishapiga simu, ambulance inakuja inamchukua mgonjwa wako inampeleka hospitalini. Ndiyo kazi unayoifanya peke yake hiyo. Lakini Tanzania, hebu nendeni mkaangalie. Leo hii utapiga simu, wanakupa kwanza bei hapa hapa, wanasema kama unataka tumchukue mgonjwa wako tumpeleke rufaa, andaa shilingi 85,000, tutakuja kumchukua na kumpeleka mgonjwa. Sasa kama una fedha hiyo, mgonjwa hajafariki. Kwa hiyo nataka niwaambieni, CCM wanachangia kwa 90% vifo vya wananchi katika nchi hii, kwa sababu wananchi wote ambao wana uwezo wa kutoa hiyo fedha wanafia majumbani, wanabaki wamekufa kule kwa sababu wamekosa fedha za matibabu. Kwa hiyo nataka kusema tunahitaji serikali ambayo Inaweza ikafika mahala ikawahudumia wananchi. Serikali ya CCM imeshindwa, imechemsha. Na niwaambie ndugu zangu watu wa Katete, nyinyi serikali ya CCM inawachukia sana na ilishawakataa muda mrefu, lakini mnazidi kujipendekeza, mnataka kuichagua CCM ambayo ilishawachoka, haitaki hata kuwaona. Na ndio maana mtazungumza kila siku, lakini huduma zitakuwa hakuna. Leo tunazungumza barabara bypass kutoka hapa Mpemba pale Mwakabwangazi mpaka transformer bypass tumezungumza, nimekaa bungeni nimezungumza mle na nimemwambia waziri siko tayari kuona narudi Tunduma bila kunipa majibu ya barabara ya kutoka Mpemba kuelekea transformer, lazima unipe majibu. Akasema Mwakajoka, na kuhakikishia tutaondoka wote kutoka bungeni kwenda Tunduma. Tumemaliza bunge, tumekuja moja kwa moja mpaka kwenye ofisi ya mkurugenzi, akawa amekuja na consultant wa kufanya usanifu wa barabara ya kutoka Mwakabwangazi kwenda pale transformer. Ameacha consultant anaendelea kufanya usanifu wa barabara, lakini alivyoondoka toka mwaka 2019 barabara haijajengwa mpaka hii leo. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka kuambia leo, juzi wamekuja hapa wanasema wameweka bajeti ya kujenga barabara hii. Barabara Mwandute pamoja na Mwalongo ni mashahidi katika baraza la madiwani. Tuliacha bilioni 1 kwenye bajeti kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunajenga barabara ya kiwango cha lami kutoka Mwakabwangazi mpaka transformer. Tuliacha bajeti hiyo, lakini fedha hizo mpaka leo hazijafanya kazi, na sijui Punta atatueleza zilikwenda wapi. Alafu Silinda anakuja hapa anawadanganya wananchi. Huo ni uongo mchana kweupe. Wameanza kujenga ka kipande pale kutoka transformer, walikuangua wakafika karibu na kisoko chale pale kwa nani pa mchungaji nani pale, walifika kwa mchungaji Mwakabenga pale wakasema ni kilomita 1.6, lakini sasa hivi sijui ile 0.6 wameshakula, wameirudisha tena, imebaki kilomita 1. Wameanza mwezi wa 10 kujenga, mpaka leo hawajamwaga lami. Fikiria kilomita 1 wamejenga karibu mwaka mzima, kilomita 12 kutoka pale transformer mpaka hapa, watajenga miaka mingapi? Kwa hiyo CCM ndio maana tunasema ni ukoo wa panya, kila mtu ni mwizi katika grupu lile. Mama mwizi, shangazi mwizi, kila mtu ni mwizi katika chama hicho. Na ndio maana mnaona shughuli za maendeleo, miradi yote iliyofanyika kwenye mji wa Tunduma yote imeibiwa. Ukianza na stendi ya Mpemba, walileta bilioni 1 na milioni 600, wamekwenda kujenga kajumba kamoja, wakaweka na zile, wakaweka na ule mkeka wa chini kidogo sana, wakasema fedha zimekwisha na hazijamaliza. Wakaenda halmashauri, wakaenda kapitisha tena milioni 250, zikawa bilioni 1 na milioni 850, ndio fedha zilizotumika pale. Ni wizi mtupu. Wamekwenda kujenga kijiji pale Maporomoko. Mmeangalia majengo mengi maporomoko. Mtu mwenye akili timamu umeletewa fedha nyingi kama zile, huwezi kwenda kujenga kijiji kile. Utafikiria, utakaa chini, utaona ni nafuu nijenge magorofa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unaacha nafasi, kwa sababu nafasi ni muhimu na ardhi ni muhimu. Wamekwenda kujenga majengo pale, lakini wamefanyiwa ukaguzi pale, wamekula karibuni milioni 360, wamekula wako pale. Nendeni mradi mwingine pale stendi ya zamani pale, walikuwa wanajenga soko la machinga pale, wameshindwa, wametumia milioni 411, wamejenga mapagala, utafikiri mahame ya Said Saidi yule sultani wa Zanzibar, hakuna kinachoendelea pale. Kwa hiyo wamekula zaidi ya milioni 200 pale, kila mradi wamekula. Ukienda Chapa kwenye kituo cha afya wamekwenda kula fedha za kutosha. Nendeni mradi mkubwa wa watoto wa kike pale Namole, wamejenga, waliletewa kwanza bilioni 2, wakashindwa kumaliza, wakaletewa bilioni 1, wameshindwa kumaliza. Juzi kwenye halmashauri ya mji wa Tunduma wameidhinisha bilioni 4 ili iweze kupeleka pale. Hata Makonda alivyokuja hapa aliwashangaa akasema, ndugu zangu, haya ndiyo majengo ya bilioni 4 kweli haya? Kwa hiyo nataka niseme kwamba sisi tunahitaji viongozi ambao hata fedha zikija wanaweza kusimamia fedha. Mbunge anakuja hapa analialia mbunge, anasema oh, zilikuja hapa hela, mbona hazijafanya kazi? Kazi yako mbunge ni nini? Kazi ya mbunge ukiomba hela unatakiwa uje usimamie hizo fedha, na utakiwi kukaa kwa muda mrefu bila kusimamia fedha hizi. Anakuja kulalamika kazi haijafanyika, miaka miwili hujafanya mikutano katika maeneo husika, alafu unakuja kulalamika hapa. Unamlalamikia nani? Unamlalamikia mwananchi afanye nini? Achukue viboko aanze kuwachapa? Tunahitaji maendeleo, hatuhitaji kucheka na hatujakuja kuuza sura hapa. Na ndio maana tunazungumza na nyinyi. Wako watu wengine tunavyozungumza, wengine wanasema sisi tunafanya biashara, Hatuna muda na nyinyi. Lakini nataka niwaambie wafanyabiashara wa mji wa Tunduma, sisi hapa tunasimama kuwateteeni nyinyi, hamtakuja kusikia hata siku moja sisi wanazungumza kuhusiana na wafanyabiashara. Wafanyabiashara nyinyi, kodi imepanda sana. Juzi mmefunga maduka yenu, mnataka kuandamana. Nafikiri mmeamua tuzungumze lugha moja, na nataka kuambia mkiendelea kuwa wapambe wa CCM, nawaambieni iko siku tutawakuta barabarani mnaendelea kuzubaa barabarani. Kwa hiyo ondokeni, jioneni, tushirikiane, tupambane kuhakikisha kwamba tunaiondoa serikali ya CCM. Wakipita viongozi wangu wa Chadema wakisema tuna mikutano, wasapotini hawa viongozi kwa sababu wanakuja kuzungumza kwa sababu ya shughuli zenu. Wanakuja kuzungumza kwa sababu ya wananchi wote, hawaji kukaa na kuzungumza kwa sababu ya chama hiki. Tunawazungumzia wafanyakazi, nyie jeshi la polisi, wakati wa kupiga kura nyinyi ndio mnakuwa watu wa kwanza kutumika vibaya kwenda kusimamia wizi wa kura katika maeneo mbalimbali. Lakini nataka niwaambie, mtu pekee anayewazungumzia ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema, na sio mtu mwingine. Leo hii mmemaliza, mmeiba kura, wamekuwa viongozi, wanakwenda bungeni, wanaanza kupitisha kikokotoo. Unakuja kustaafu mtu, badala ya kuchukua milioni 80 wanakupa milioni 25, wanakwambia hii nyingine subiri, utaendelea kuchukua taratibu taratibu. Hujui kutunza fedha, mwisho unakufa, na ukifa fedha zinabaki kule, hakuna mtu yeyote wa kuchukua. Tunahitaji mabadiliko katika nchi hii. Mabadiliko haya sio ya Chadema, mabadiliko haya ni ya Watanzania wote katika nchi hii. Lakini naamini pia ndugu zangu watu wa Katete, nyinyi ni wakulima, sio jamani? Nyinyi ni wakulima katika eneo lenu hili hapa. Juzi mmesikia Mheshimiwa Bashe, waziri wa kilimo, ametoa bei ya kuuza mazao kwenye kanda yetu ya Nyasa. Akasema kanda ya Nyasa mtauza mazao kwa shilingi 500 kwa kilo. Akasema Dar es Salaam watauza kwa 600. Akasema Dodoma watauza kwa 600, ila nyinyi huku Tunduma na maeneo mengine mtakwenda kuuza kwa shilingi 500. Baada ya taarifa ile nilivyoisikia, nikampigia Bashe simu, nikamwambia una matatizo ya kichwa Bashe. Nikasema Bashe, huwezi kutuambia tutauza mahindi shilingi 500. Umekaa na mama yako Mama Samia huko mnapanga bei wakati hamuelewi hata gharama za kulima mtu shamba moja. Nikasema hatutauza mazao msipobadilisha bei, tunahitaji shilingi 900 mpaka shilingi 800. Mwaka jana tuliuza shilingi